Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi ahalla nikah wa harrama as-sifah wa wa'ada alayhi bi'adhabin alim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alihi tahirin, ashabihi tayyibin, wa man sara ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa da'a bidawatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa sisi ni mashahidi, tumeshuhudia hili kijana wetu akipata mke. Maelezo ya kugusia ni aya ambayo shekhe wetu ameisoma, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Na dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuumbieni wake zenu ili muweze kupumzika. Wajaala bainakum mawaddata wa rahma, na Allah akajalia kati yenu, kati ya mke na mume, mapenzi na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, katika hilo mna dalili za waziwazi kwenye kutumia akili zao vizuri na kufikiri. Kumwambia Bwana Salam kwa aya hii inapatikana katika sura Ar-Rum. Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha misingi ya ndoa ni mapenzi, ni mawaddata wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Ndugu zangu, wanawake kama wanawake walivyoumbwa wana mapungufu mengi sana, na mwanamume yeyote ambaye atakuwa hana subira hawezi kuishi na mwanamke. Laisa dhakar kaluntha wa laisa dhakar kaluntha, na mwanamume sio kama mwanamke. Haya maneno amesema Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba mwanamume na kumuumba mwanamke, kuwa mwanamume sio kama mwanamke. Maana yake mwanamume ni hodari zaidi kuliko mwanamke, mwanamume ana nguvu zaidi kuliko mwanamke, mwanamume ana uvumilivu zaidi kuliko mwanamke, mwanamume ana maamuzi zaidi kuliko mwanamke. Mtume sallallahu alayhi akasema katika hadithi, innahunna khuliqat min dhil'i, wanawake wameumbwa kutokana na ubavu, na ubavu wenyewe uliopinda. In dhahabta ilaiha litakwimuha taksuruha wa in taraktaha lam tuqwimuha fa astawsu binnisa'i khaira. Mwanamke kaumbwa kwenye ubavu uliopinda, ukiung'ang'ania kunyoosha utauvunja, na ukiuacha utaendelea kupinda. Akasema astausu binnisa'i khaira, na kuambieni ninyi Waislamu, kila mnapokutana pahala usianeni kuwatendea kheri wake zenu. Neno hili lina falsafa ndefu sana. Unaweza ukapata jambo ambalo kufurahisha. Astausu binnisa'i khaira, chukua nafasi ya kutoa mawaidha, muite mkeo ndani, funga mlango, mke wangu hili mimi sipendi na Allah amenikataza. Wallahi ndoa itadumu. Ndoa iwe na huruma, ndoa iwe na mapenzi, na huruma inakuja wakati wa maneno. Yale maneno unayozungumza ndiyo yanamfanya mwanamke aone unamhurumia. Mwanamke anakuambia ninaumwa, unamwambia hospitalini pajue, nenda hospitalini, kana kwamba aende hospitalini, wewe una habari. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Salamu, mashaallah, binti huyu umemuoa, sisi ni mwanafunzi wetu wa darasani, mwanafunzi wangu wa darasani nimemsomesha. Nataka niseme neno moja tu, ni muoga sana wa fimbo. Na moja katika matatizo makubwa tulionao ni kupata wanawake wasiokuwa na uoga. Kwa hiyo itakavyokuwa na ni muoga sana wa fimbo, na ni muelewa na kuelekezwa. Kwa hiyo mimi nakuombea dua na nakuhusia, tafadhali tafadhali, chukua muda mrefu kuwa unakaa na mkeo kumsoma anataka nini, hataki nini. Watu akhlaqi, nikimalizia, walipokuwa wanazungumza tabia nzuri, ma hiya akhlaq tayyiba, tabia nzuri ni kitu gani? Walikubaliana baada ya kusema maneno mengi kuwa tabia nzuri ni kuto kumtendea mwenzio lilo ambalo hutaki wewe akutendee. Neno hili wanaume wengi wa Kiislamu linatupa shida sana, kuwa usimtendee mwenzio ambalo wewe hutaki kutendewa. Kwa hiyo hata katika ndoa hasani nafasi yake, usimtendee lile ambalo wewe ukitendewa huwezi kuona raha. Wewe ni mwanamume na mkeo unakuwa Bibi nje, yeye akiwa na bwana itakuwaje? Haikubaliki. Wewe unatukana, yeye kutukana utakuwaje? Hakuna pahala ndani ya Uislamu tumetoa ruhusa mwanamume atukane mwanamke. Pahala pote tumeambiwa tuwahusie, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Sasa ukimtukana leo mshenzi, kesho mzenzi, kesho kutwa mshenzi, siku moja atakwambia na wewe mshenzi. Sasa utaona wewe umekosewa sana, kaniita mshenzi, utawapigia mshenzi, hebu fanya haraka muulize kanambiaje. Wewe ukishamwambia zaidi ya mara tano, lakini nafsi inafika pahala inachoka. Kwa hiyo tuwahusie wake zetu kheri. Shekhe, Allah akubariki sana, akubariki sana. Umemuoa binti ambaye ni msikivu, nimemsomesha darasani zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo mimi nakwambia Allah subhanahu wa ta'ala akupe kila la kheri. Kasirika ndani ya nyumba yako, akikosewa Allah sio wewe. Narudia neno hili malizia, mwanamume yoyote ndani ya nyumba yake anatakiwa akasirike hasira za sawasawa kama atakosewa Allah ndani ya ndoa yake, sio wewe. Kitu gani? Lakini sisi tuna concentrate kuwa unakasirika kwa mambo yako wewe, ya Allah yakivunjwa wewe huna habari. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Asante mwalimu. Mwalimu Simba. Mwalimu Simba Ramadhani yuko mbali.
اللهم طهر لنا قلوبنا وآمن عيوبنا واستر مكرنا وبارك قلوبنا واغفر لأمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وانصرنا أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، كي لا يصيب ما نشاء مخالفا لما تشاء، ما نحن على نشاء خلاف ما الله يشاء. لو جاهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله.
Shukran, jazakallah khaira kwa usikivu mzuri. Sasa inafikia.